Usisahau kusubscribe, like na comment.
Leo nataka niongee na wale watoto wa kike ambao wakienda kwa boyfriend zao wakiitwa wanaleta ile ni mambo ya kizamani yale ya kizamani, na mimi kwangu naiona ya kizamani. Wewe umetoka nyumbani kwenu mpaka unaenda saluni, unajipaka hiyo poda, unajipaka hiyo lipstick, unafanya kila kitu. Ulikuwa unategemea unaenda kufanya nini kwa huyo mwanaume? Kwenda kuangalia chumba chake au kumwangalia yeye? Mkipigiana video call huko chumba ukiona, si ulikuwa unajua unaenda kufanya naye mapenzi? Sasa unapofika na kuweka tu makali yako kwenye kochi, unategemea nini? Unategemea nini? Kuna wale wanawake ambao wenyewe wakishafika kwa hao maboyfriend wao wanakaa kwenye kochi, mwanaume sasa ndo hapo aanze, basi njoo, ndio wanachotaka wenyewe, njoo basi kitandani. Sasa hapo ndo nyimbo zianze kuimbiwa, baby njoo, baby njoo. Mtoto wa kike jiongeze, ukitoka nyumbani kwenu unajua kabisa unaenda kufanya mapenzi. Unapofika kwenye kochi ili iweje? Mimi ninachojua mimi, mtoto kike ambaye amefundwa kafundika, anavyoenda kwa mwanaume anajua leo naenda kumkomesha yule mwanaume asinisahau. Ukifika mtoto wa kike, mapozi mengi, unakivuga unacheko kwa mapozi, utatoa shidili yako kwa mapozi bila hata kuambiwa. Lakini jitu limetoka nyumbani kwao mpaka kwa mwanaume likifika linakaa kwenye kochi. Basi akija hapo kitandani, sio kwamba apunguze basi suruali yake avue, anapanda na jinsi lake. Hapo tena ngonjera zianze. Vua basi jinsi, vua. Shoga yangu, ulifundwa na kungu gani wewe? Nachojua mimi mtoto kike akienda kwa boyfriend wake lazima kwenye begi lake aweke kanga. Akifika pale mtoto kike amependeza, anamuonyesha umbo kwanza mwanaume. Atatoa kanga yake atafunga kwa sababu mlishakubaliana. Yaani sio pale mmeenda kutongozana tena. Mlishakubaliana leo nakuja kukupa raha, na yeye amekaa anasubiri raha. Lakini mtoto wa kike anapanda na jinsi kitandani. Hapo kitandani tena zinataka nyimbo zianze. Baby vua basi jinsi, vua basi. Sitaki, sitaki. Kama hutaki ungebaki kwenu, ulienda kufanya nini? Kutiana kalaha. Ulienda kufanya nini? Ungebaki kwenu. Ha? Kitandani sehemu mtoto kike anatakiwa apande sometimes hata bila nguo. Apande labda tu na kikanga chake. Kwanza ukiitwa na boyfriend anakuita kwa mara ya kwanza, nenda kamuonyeshe ujuzi kwamba wewe sio mchezo mchezo. Sio tena mwanzo baby vua, baby vua, basi nipe. Amekushika hapa, amekushika hapa. Mimi sitaki. Ulifuata nini shoga yangu? Na kuna mtoto wa kike mwingine kina boyfriend inawekaga pedi, inasingizia na bleed. Kwa hiyo unaenda kufanya nini? Si ungebaki kwenu na bleed yako. Sababu kuna watoto wa kiume wengine washenzi wanakuvua na hiyo bleed yako. Atatoa pedi ataweka pembeni, atakufanya bila ridhaa yako. Kwa sababu wewe unajifanya msanii. Panda kitandani mtoto wa kike na kanga jimwae mwae. Muonyeshe mwanaume kwamba leo ndio umeniita, sasa utanitambua. Lakini sio tena baby nipe, baby nipe basi, jamani vua, jamani yai. Ndio ulivyofunzwa hivyo. Mtoto wa kike hana ugeni mazingira. Umefika mwanaume ana unga na mchele, ana jiko lake la gesi. Wewe ukifika tu mkoba wako, njaa inakuuma, usiongee na yeye. Baby, friji lako lina nini na nini, lina hiki na hiki. Hana friji, bibi kanunue mboga hapo fungu moja. Washa gesi, pika zako ugali, kula, nenda bafuni tena kama ni jasho, oga, funga kanga moja, mpe kitu leo inapenda, uone kama kumwagia hayo mahela unayataka. Lakini wewe hela unapokea, lakini kumpa kwa mashiriki, unaenda nyumbani kwako umevaa jinsi mpaka kitandani unapanda nalo. Unaletea mashetani mimi hapa wewe. Fundi huo ukungu wenu wa ajabu. Ha? Ili iweje? Haya basi mtoto wa kike, haya amekulazimisha ile jinsi ukavua. Basi utamwona anavyolala kama vile gogo. Haongei, hajitikisi, hajigeuzi, kama sanamu la mchilini kwamba ulishike uligeuze mpaka apigwe pa ndo. Mnatia aibu watoto wa kike. Jiandae unapotoka nyumbani kwenu kwenda kwa boyfriend, ujue kabisa huko unakwenda kuna kufanya mapenzi. Kwa hiyo jipange kwa mapenzi. Sio tena ujipange kwenda kutongoza. Kutongoza ushatongoza sana, mmeshawasiliana sana, na kama pesa zake ushakula sana, nenda tu kampe. Mimi ndo naitwa baby mama. Leo nimewaamlia, mtanipenda tu. Za masiku zatoka jana. Asanteni sana kwa wale ambao bado wanaendelea kunisapoti, lakini asante kwa nyinyi ambao bado mnaendelea kuniombea kwa namna moja au nyingine. Ninashukuru kila mmoja kwa sababu bila nyinyi Hakuna mimi. Langu jina naitwa Bee Mama. Jamani wapendwa, mafuta yetu bado yapo. Haya hapa. Haya mafuta yanaitwa P Coconut, ni mafuta ya nazi, mafuta ambayo ni mchanganyiko wa mdalasini, iliki, humu. Yaani humu ndo kuna kila kitu, harufu nzuri, yanaongeza nguvu za kiume, yanaongeza nguvu za ubongo, vile vile yanakukinga na kupata kansa, yamethibitishwa. Mafuta mazuri, natengenezwa na mimi mrembo mbunifu jamani, siwezi kuwauzia kitu kibaya. Ni mazuri kwa shilingi 10,000, tutatuma mikoani kokote kwa shilingi 10,000 tu. Nawapenda sana na naamini hata nyinyi pia mnanipenda, hata nyinyi pia mnaniombea. Sasa leo nataka niongee na kaka zangu, baba zangu, vijana wenzangu, sawa, kwamba mapenzi ni maelewano, mapenzi ni uvumilivu, na hata hivyo mapenzi ni kusikilizana. Sijui naeleweka hapo? Sasa inapokuja swala la mmoja kujiona yeye ndo kila kitu kwenye nyumba, lazima nyumba yenu itayumba, lazima nyumba yenu itavunjika, lazima nyumba yenu itabomoka. Ili muweze kujenga nyumba imara, ili muweze kujenga nyumba nzuri, ni lazima msikilizane. Sio naeleweka hapo? Ni lazima msikilizane, ni lazima pawe na maelewano. Sasa hivyo hivyo, ili mtu uweze kufurahia tendo la ndoa, ni lazima kila mmoja awe amefurahi, ni lazima kila mmoja awe ameridhika na mwenzake. Inaeleweka? Lakini mara zote nyie kaka zetu waga mnapenda tu kujiona nyinyi ndo mna uhitaji sana wa lile tendo kuliko wanawake. Yaani nyinyi ndo mnaona kama vile mnapenda sana kuliko wanawake. Kosa. Kwa sababu unavyojisikia wewe na mwanamke anajisikia hivyo hivyo. Sijui unaeleweka hapo? Yaani unavyojisikia wewe mwanaume na mwanamke anajisikia hivyo hivyo. Kama wewe utakuwa huwezi kufika kileleni ukaumia, na mwanamke hivyo hivyo. Asipofika kileleni anaumia. Nyinyi ni sufuria wanaume, sisi wanawake ni chungu. Sufuria ukiikalisha jikoni kwenye moto inawahi kupata moto, lakini chungu mpaka ukijaze kuni sana, ukijaze kuni sana ndio kinapata nini? Moto. Lakini kuna tabia za wale wanaume ambao wenyewe wakishapewa wakafika hawajali hisia za watoto wa kike, wanakuwa wenyewe wamejikuta wamemaliza, wanawaacha wenzao hewani. Haipendezi. Mtoto wa kiume, cheza na hisia za mke wako, cheza na hisia za mpenzi wako, muulize umefika? Alafu usikubali majibu yake ya machoni tu, ya mdomoni kwamba ndio. Angalia uso wake, anachoongea anamaanisha. Tabia mbaya mnaifanya nyinyi kaka yetu ni kwamba mkishafika nyinyi basi unageukia upande wa pili huko, unalala unakoloma, pati habari. Mtoto wa kike anajihangaisha, atajitiatia vidole, atanyanyuka, ataenda huku, lakini wewe umelala unakoroma, eti kisa ulishafika. Utagongewa, utaibiwa. Wewe unakoroma, mwanamke akitoka kaenda kutana na mtu anasimamia kucha, kazi utakuwa nayo kakaangu. Haijalishi ulimnunulia gari, haijalishi ulimjengea nyumba, haijalishi ulimfanyia nini, lakini kama huko alikoenda tu mapenzi yako moto, wewe kakaangu una kazi. Kazi kweli kweli. Kwanza ukubaliane na mke wako, umuulize mke wako kwamba mke wangu, nikikushika wapi unasikia raha? Mke wangu, wapi nikufanyaje labda utafika? Haya, sawa umeshinda kumfikisha, chezee basi na yeye afike kama wewe ulivyofika. Lakini wapi, utamwacha tu na nyege zake akafie mbele. Alafu baadaye unalalamika, mke wangu hajatulia, mke wangu malaya, mke. Kwani alifuata ugali hapo kwako? Kwani hapo kwako yeye alifuata hiyo nyumba? Hapo kwako yeye alifuata kitanda? Kwao havipo. Mbona kwao kuna kila kitu? Alifuata mapenzi. Ndio muonyeshe sasa kwamba wewe ni mwanaume unaweza kumpa mapenzi. Si unaelewa? Lakini sisi watoto wa kiume wengi, Bana, mimi si nimesharidhika, atajua mwenyewe. Sasa nikwambie, mwanamke asipokojoa usiku, asubuhi anaamka ana hasira, piga piga watoto ovyo, gombana gombana na majirani, ajielewi, kumbe hakufanywa vizuri. Lakini ukimfanya vizuri, asubuhi mtu anaamka mwenye furaha, anatabasamu, anacheka, anajiona yeye ndo, kwa sababu usiku shughuli ilikuwa nzuri. Lakini shughuli yenyewe umempapasa papasa mtoto watu, umemchafua chafua vijasho ukamwacha, alafu ukajigeuzia upande wa pili huko kalala, unajiita mwanaume? Unajiitaje mwanaume? Mwanaume ni yule anayejua hisia za mtoto wa kike. Kabla yeye hajafika, anataka amfikishe kwanza mwanamke, ajue kwamba amefika, ndio na yeye afike. Lakini mwanaume ukifika tu yuko jikoni, mke wako anakata vitunguu, umemnyanyua, umeenda kumweka kwenye meza, ukamtoa chupi kwa nguvu, ukajiingizia, ukaenda kama vile unalima au unacheza segere au unacheza longwamba, ukamaliza, ukajivalisha, ukamwacha mwenzako hapo. Ndio nini? Peti peti mke wako. Peti peti mke wako. Fanyia hata masaji. Mbusu, mlishe. Sio mpaka aumwe wewe ndio unakumbuka kumlisha akiumwa. Yaani mapenzi mpaka mtu aumwe ndo analishwa, mpaka aumwe ndo atapelekewa maji kuoga, mpaka aumwe ndo atanunuliwa soda. Lakini huko mtaani kote soda unakunywa. Muonyeshe mke wako mapenzi. Mpaka aumwe sikio ndo anawekwa hapa ndo anabusu. Alafu unajiita mwanaume na unataka uheshimiwe. Utaheshimiwa kwa lipi? Mwanaume anaheshimiwa kwa shughuli ile. Lakini kama ile shughuli yenyewe kubembeleza kupetipeti uhijui. Wewe mpaka mke wako anamisi kuambia unamependeza. Afadhali mimi jamani, mume wangu anajitahidi kunisifia. Umependeza mama. Mzuri mama, akinitumiaga hela ya kusuka ananiambia mke wangu umependeza. Mume wangu anajitahidi kuniambia na mimi najisikia kumbe nampendeza. Mume wangu nikifanya chochote anasema uko vizuri. Lakini ndo yani vile ambavyo mume wangu ananifanyia natamani na mwanamke mwingine afanyiwe. Unaelewa? Mimi ni mwanamke ninayeongea. Haya nayeongea najua kwa sababu mimi ni mwanamke. Lakini watoto wa kike ume wa siku hizi wapi?
Usisahau kusubscribe, like na comment.